Power.
What's poppin', ladies and gentlemen? My name is Chidi, the director, and this is Afro Vibe ndani ya Vijana Power TV. You already know, huh? Mimi waga naziita exclusive interview. Leo tuko na mgeni mkali, nafikiri unamfahamu. Welcome.
Wananitaga D Classic BMP Mandi Manteblo.
You already know, huh?
Navyokona una mawazo mengi dali, usinune usilie, nakomba maamini tutaonana.
Mm-hmm.
Mandi Classic BMP. Unajua wengi wananifahamu sana kupitia mziki.
Oi. Ndio.
Mandi Classic ndo si kwamba hili ni jina langu ambalo nilipangwa na wazazi, lakini na si nikisema Mandi Classic wanakuwa wanaelewa zaidi.
Okay. Ndio. Kabisa.
Yeah.
Ah. Eba, karibu tamini kukaribisha. Hivi ni mara ngapi unaingia kwenye studio zetu?
Hii itakuwa ni safari ya pili.
Itakuwa safari ya pili, eh?
Safari ya pili.
Alright, ladies and gentlemen, twende moja kwa moja kwenye maswali yetu ya leo. Congrats kwa wimbo wako uliotoa.
Thank you.
Wimbo unaenda kwa jina la Babondo, right?
Babondo.
Unaweza ukatutafsiria kwa watu ambao wasiojua Babondo. Babondo ni nini hasa?
Babondo ni jamii, yani niseme ni kabila fulani ambalo linapatikana Kongo.
Mm. Ndio. Okay.
Sasa nilichokuwa najaribu kukiimba mle ndani ni kwamba najaribu kuwasihi ndugu zangu kwamba licha ya kuwa nchi za mbali, aidha kuwa Marekani, aidha kuwa Kanada, popote pale, haimaanishi kwamba ndo umebadilika kutokuwa Mbondo.
Mm. Ndio.
Yaani kama we ni Mbondo basi we ni Mbondo popote.
Okay.
Na hasizani kwamba yule aliyebaki Afrika na yeye aliye hapa, kwa sababu na mimi niko Marekani hapa, haimaanishi kwamba yule ambaye yuko kule ndo Mbondo ama yeye sio Mbondo.
Mm. Ndio, ndio. Uh-uh.
Uwepo Marekani, uwepo Afrika, wote ni Wabondo tu. Yaani nilikuwa najaribu kuwaweka wote kitu kimoja.
Oh yeah.
Yeah.
Nimeipenda eh.
Iko
Yeah. Hiyo ndo message ambayo ilikuwepo katika wimbo wa Babondo wa Mandi Classic. Kama hujausikia unaweza ukaingia YouTube right now ukaandika Mandi Classic.
classic. Yes.
Unaweza ukaenda na ukausikiliza. Nimependa message ambayo iko ndani ya wimbo. Yani kama vile unatukumbusha tusisahau tulikotoka.
Nashukuru.
Yani hata ukiwa Marekani, wapi Afrika, wewe ni Mbondo.
Yeah. Mbondo. Iko sawa hiyo.
Nimeipenda hii. Okay, tutarajia wimbo mwingine lini?
Nahisi muda si mrefu.
Okay.
Video ipo tayari, ipo YouTube, sema tu sijaamua kuachia.
Oh.
Na ipo kitofauti sana.
Ah.
Unajua.
Get ready.
Najaribu kufafaa vitu vyangu kitofauti.
Nakumbuka interview iliyopita tuliongea issue kuhusiana na mrembo Tanasha Donna. Deal yenu ilishia wapi? Maana tulivyoipost ile watu walikuwa na kavila wajaamini, walikuwa na, nilisoma comment YouTube kule watu wengi walikuwa na blame sana.
Hawaamini wanachokiona.
Ah, wapi na wapi?
Kiufupi kwamba kila jambo linawezekana, na niliongea toka mwanzo kwamba ni rafiki yangu na atabaki kuwa rafiki yangu, hamna chochote, ni rafiki tu.
Ndio.
Kwa hiyo tupo vizuri, rafiki yangu yupo.
Alright. Alright, nafikiri hiyo issue tushaiongelea. Watazamaji wetu sasa hivi bado wanaendelea kujiuliza, au jamaa vipi, mbona hajaenda kwenye swali la muhimu?
Eti kuna la muhimu kumbe.
Kuna skendo ambazo zinaendelea mitandaoni na majibizano kati yako na msanii mwenzako Martin Classic. Nafikiri watazamaji wetu wangependa kufahamu what's popping, what's going on, kuna shida gani? Maana nyinyi ni marafiki toka kitambo.
Okay.
Ya, niliona message yako fulani uliandika Mwanakulitafuta Mwanakulipata.
Mwanakulitafuta Mwanakulipata.
Hii neno ulikuwa unamaanisha nini? Kwa sababu ulivyopost hiyo muda si mrefu Martin Classic naye alijibu kwenye ukurasa wake wa Instagram na akaandika mpeni salamu Mandi Classic, kaniogopa au Mbona kaniblock kila kona? Eh? What's going on?
Sometimes yanafurahisha, japo sio mazuri.
Mm.
Mi nahisi kwamba wakati watu wanatufahamu sisi, hawakutufahamu kwa kujibizana kwenye mitandao.
Mm.
Walitufahamu kwa kupitia mziki wetu.
Mm.
Na ni vema tungefanya mziki huo huo ambao watu walitufahamu kupitia.
Mm.
Kilichotokea ni kwamba kuna ukosefu tu wa nidhamu ulitokea kwa Martin.
Ndio.
Urafiki wa mimi na Martin umekuwa ni urafiki ambao watu wengi wanauona kwamba ni urafiki wa karibu sana. Na ni kweli, mara nyingi tunakuwa tunawasiliana, tunakuwa pamoja, lakini alichokosea kama rafiki, na niongee hili kwa marafiki wote,
Kabisa. Mm. Mm. Mm.
ukiona rafiki yako anajaribu kukuataki hadharani, huyo anakuwa sio rafiki.
Mm. Okay.
Juzi kati nilikuwa nakwenda kufanya video.
Mm.
Wakati umefanya video, unajua kwenye video kuna kuwa mambo mengi sana. Behind the scene, kuna jambo unaweza ukaliona wewe kwenye video, kumbe hata sisi tulilikosea tukarudilia hata mara 4 ndo tukalipata lile zuri.
Mm. Yep.
Sasa wakati uko behind the scene, wakati najisnap, nilikuwa najisnap hivi tupo kwenye location.
Mm.
Basi yule mrembo ambaye ni queen video naye alikuja akajiingiza kwenye video, bahati nzuri au mbaya akanichumu hapa, sawa. Basi kile kipande ambacho alikuwa amenichumu mimi nikakichukua nikaweka status kwenye WhatsApp yangu.
Mm.
Nilipokichukua kile kipande nimeweka status, Martin akakiona naye akakichukua, akakiscreenshot, akakichukua, akariposti kwenye akaunti zake.
Mm.
Sasa sikushangaa ye kukiposti kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nimekiposti, lakini kilichonishangaza alichokiandika sasa.
Yep. Mm.
Aliandika kutaka kunichafua, anaongea sijui huyu jamaa amheshimu mke wake nini na nini, jamaa hivi na hivi, yani anataka kumaaminisha watu kwamba mimi si mtu mzuri ama mimi na chiti nafanya vitu vya ajabu. Sasa achokikosea tena, ile video ilikuwa na sauti, lakini yeye kaitoa sauti kwa kutaka kuaminisha watu kile kitu. Lakini kilichoniumiza zaidi sana, yeye kama rafiki, kama mtu wangu wa karibu, kwa nini anaweza akafanya hivyo?
Mm.
Kama ana ushauri wowote anaweza kupenda kunishauri, kwa nini asinipigie simu?
Mhm.
Kwa nini asiniambie tupo wawili? Kwa nini aende kunichafua kwenye public?
Mm.
Lakini hata kwenye kuchafua kwenyewe sio kweli. Ile ni video clip ambayo tulikuwa location na muda wote video itatoka.
Mm.
Nilijaribu kumpigia kabla sijaongea chochote. Nikajaribu kumpigia, akawa mjeuri, akawa ananijibu jeuri sana. Nikashindwa kuelewa kwamba hapa kuna nini zaidi.
Mm.
Lakini nikanahisi labda mshikaji ana matatizo yake, kwa sababu mimi si kaka yake, mimi si ndugu yake.
Mm.
Yani matatizo yangu mimi hayamwasili yeye chochote, raha zangu mimi hazimuhusu yeye chochote. Kwa nini ana panic? Yeye si mke wangu.
Ndio. Lakini ukiangalia nyinyi ni marafiki, wa? Na marafiki panapotokea tatizo watu hukaa chini na kuyajenga.
Yes.
Yaani unamwambia mwenzako tatizo bwana ni 1 2 3, ulichokifanya hiki hakijanifurahisha, eh?
Tatu, Right.
Na mkaombana msamaha mambo yakaisha, lakini mpaka mitandaoni imestua sana mashabiki.
Right. Sasa alichokifanya kwamba yeye kama aliona kwamba mimi nimekosa, kosa langu mimi yule binti kunichumu hata yaeleweki.
Mm.
Yaani yule binti kunichumu ni kosa. Ye kama angeona kwamba sijafanya jambo zuri, angenipigia akanieleza, mwanangu, hichi kitu sio kizuri, mimi ningemuelewa.
Ndio. Ndio. Okay.
Alafu na mimi ningemuelewesha kwamba mwanangu, hiyo sio hivyo unavyofikiria.
Ndio.
Ila yeye kalichukua, kaliweka public kitofauti sana, akiwa anaaminisha watu utofauti.
Mm.
Sasa kile kiliniuzi mimi, na kipindi namtafuta namuulizia kulikoni umefanya hivi, akawa ananijibu jeuri.
Okay. Mm.
Sasa nikaona bwana huyu mtu ananiataki, na Naenda kistaarabu, hataki kistaarabu. Nikaona huyu anataka vita na mimi. Mimi mwenyewe unajua si mnyonge, si mtu wa kuonewa onewa. Nikaona mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Mwana kulipata.
Basi ikabidi na mimi nianze mashambulizi. Alafu dogo namjua.
Ah.
Unajua Martin na mimi tumepishana sana.
Ndio. Ah.
Utofauti ni kwamba yeye ni kama mdogo wangu.
Ehe.
Akiwa mkubwa sana namzidi miaka 2. Yaani yeye akiwa mkubwa. Na yeye mwenyewe anaelewa.
Ndio. Kwa hiyo
Na anajua kabisa kwamba alichokifanya ni makosa, lakini kwa sababu ya jeuri, kiburi, rafiki anapoanza kukuataki, huyo ni adui. Nilimuona kama adui. Yuda amenisaliti sasa, ameanza kunisaliti bila kujua sababu. Watu wengine wanadhani labda yameanzia mbali ama yameanzia hapo hapo.
Ah, kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wanajiuliza, je, tatizo ni pesa? Maana kuna huyu anaitwa sijui Princess Julia, kuna mwingine anaitwa Masumbe Mwanja, walikuwa nimeona komenti zao wakiwa wanajibizana huko kwenye kurasa zenu wakijiuliza what's going on, kwa sababu you guys mkiwa friends, na mkiwa pamoja, mkionekana kwenye public, mkiwa kwenye performance, vitu vilikuwa vinanoga. So watu walikuwa wanahisi kama ni pesa ndo zili, labda mlipewa show, kila mmoja akataka avutie upande wake, vitu kama na hivyo.
Pesa za kutoka wapi? Si kweli, si kweli. Yaliyotokea ndo hayo kwamba alianza kuzungumzia maisha ya ndoa yangu mimi kwenye mitandao. Unajua jambo la ndoa ni jambo nyeti sana, ni la mtu binafsi. Hata familia, wazazi wanapotaka kuzungumzia ndoa wanalizungumza kwa umakini sana. Sasa mtu kama rafiki analizungumza kwa kutaka kukuchafua, inaumiza sana.
Okay.
Afu mtu wako wa karibu inaumiza sana. Aliniuzi sana, kiufupi aliniuzi. Na nilitaka kumpigia ile simu, wakati nampigia nilitaka aniambie vizuri yani, lakini mwisho wa siku ananiwekea jeuri. Nikaumia sana, nikaumia sana.
Ngoja mimi niulizie hapa, kwa sababu unajua ile track mliofanya kwa pamoja ni bonge la ngoma, bonge la kitu.
Aha. Freshima. Aha. Freshima. Freshima, kiukweli umeumbika, nitashukuru hata salamu ukinipa. Mengi ninayo mara nyingi najiuliza, moyo umedata umepitiliza.
Je, ikitokea mmepewa show kwa pamoja, labda mwende mperform ule wimbo, ama yeye ikitokea amepata show akihitaji kutumia ule wimbo, je,
Hawezi kuhitaji kutumia ule wimbo kwa sababu wimbo sio wa kwake. Ana nyimbo nyingi tu, anaweza akaperform nyimbo zingine.
Okay.
Unajua Martin hata sikumuelewa kwa sababu tumetoka mbali sana.
I know.
Unajua mimi nimeanza kufahamika mbele yake, nimeanza kufanya mziki mbele yake, na kipindi yeye ameanza, ina maana mziki ule ambao mimi nimemshirikisha ndo mziki ambao ulimtambulisha yeye kwa watu.
Okay.
Basi naye baada ya kufanya Freshma naye akaonekana. Watu wakasema, kumbe jamaa anafaa vizuri, naye akatoa nyimbo zake, basi wakawa wamemfahamu hivyo. Kwa hiyo ni story ambayo tumetoka mbali na tunakuwa na ukaribu mkubwa sana. Kwa hiyo kitendo cha kunishambulia kwenye mitandao, kuzungumza mambo ya ndoa yangu kwa nia ya kutaka kunichafua, alikuwa anataka mke wangu mimi afanyeje? Tuachane. Alikuwa anataka ndugu zake wanaoangalia wanioneje. Alikuwa anataka wale watu, unajua sasa hivi tunafuatiliwa na watu wengi. Mimi nikiweka status yangu, status kwa siku nzima ni 1K na kidogo wanakuwa wameview pale.
Right.
Sio watu 100, watu 1000 na zaidi. Sasa huwezi ukajua nani pale anatazama. Na mimi ni mtu ambaye natazamwa na watu wakubwa. Unajua nyimbo zangu zinashika hata watu wakubwa pia. Kwa wanazitazama, wananifuatilia. Kwa unapotaka kunichafua mimi nimejenga jina langu kwa muda sasa na sijafikia malengo yangu. Sikupenda hicho kitu.
Okay.
Kama mwana kufanya kitu kama hicho, ilibidi na mimi nianze kumshambulia.
Yeah, maana da.
Kwa sababu ona sasa, unajua unapokuwa na rafiki yako ni mtu ambaye unamtunzia siri.
Ndio.
Tuseme kwanza, tuseme Kwa upande B, hata kama ingekuwa kweli mwana kaniona sehemu na mtu, si mtu wa kuyachukua yale na kuweka public, kwa sababu yeye kama rafiki yangu, lakini huyo huyo anachukua ya uongo kutaka kunichafua. Niendelee kumuita rafiki ni jambo ambalo haliwezekani. Alafu mimi najua mabaya yake mengi mengi. Yaani nikimwambia mtu hapa nitajie ma ex girlfriend wa mshikaji watano, anataja bila shida, anataja jina fulani fulani fulani, kwa sababu yeye ndo tabia zake. Aya, mimi sasa nakuja mwambie mtu yote nitajie girlfriend wa tatu wangu mimi, atatafuta majina mpaka atachoka, kwa sababu siko hivyo.
Yeah.
Alafu hajui kutofautisha kwamba mimi ni mwanaume, yeye ni kijana. Asiwe mtu wa kuzungumza kila kitu, na urafiki una mipaka. Kuna nafasi ya kuongea kama rafiki na kuna nafasi ya kuongea kama mzazi wa mtu, baba mtu. Huwezi ukaja kumshauri kwenye mitandao kama Facebook. Ni ujinga. Ni ujinga mkubwa sana. Kwa hiyo alikosea sana.
Mashabiki, hii kesi ni kubwa, kwa hiyo nyinyi ndio mtaamua. Mashabiki, kaeni na wasanii wenu muyajenge. This is Afro Vibe ndani ya Vijana Power TV. And my name is Chidi, the director.
Vijana Power.